Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Priscilla. Priscilla bwana ameweza kuposti hii video kwenye akaunti yake ya Snapchat ambayo inamuonesha bwana yuko na mwanaume wake Jux. Priscilla bwana anasema kwamba amemiss kwa sababu Priscilla yuko na Nigeria sasa hivi. Jux yuko Tanzania. So Priscilla anasema amemiss jinsi ambavyo alikuwa anamforce Jux kufanya TikToks. So Jux inavyoonekana ni kwamba haya mambo ya TikTok na nini kwake ilikuwa sio vitu vyake, lakini Paula eti Paula Priscilla akawa analazimisha akawa anamforce afanye challenge hizo, afanye TikTok na nini na vitu kama hivyo. Sasa hapa Priscilla anasema amemisi kweli kweli kumsumbua mwanaume wake kufanya hizi TikToks.
Who was interested first? Who said I love you first? Who's more protective? Who cleans more? Who eats the most? Who spends the most money? Who is most likely to start an argument? Who falls asleep first? Who is more annoying? Who loves the hardest?
Huyu akasema kwamba kumekucha, mkishaanza kuona hizi challenge basi penzi limekolea nazi. Huyu akaja akasema kwamba raha sana kudeti na mtu unayefanana naye akili. So sio una deti na mtu acheki, ukimtania kidogo tu kwamba anakuuliza umenizoea, umenizoea jamani. So watu wanapitia mahusiano magumu kweli kweli. So huyu hapa anasema eti raha sana kudeti na mtu unayefanana naye akili, sio una deti na mtu ambaye hacheki, ukimuchekesha, ukimtania kidogo tu anakuuliza umenizoea eh. Kwa sababu kwamba jamani, wapo wa hivyo kweli? Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba usiomba ise mpaka unajiuliza una deti na gaidi ama waza kwamba labda kama ananipa hela, ila kama hanipi pita hivi. Kwa sababu kwamba una deti na mtu mwenye ukimuita we, kwamba ukimuita we bwana, siku nzima anakununia kama vile alikuwa jambazi kutoka Somalia. Kwamba una deti na mtu mwenye ukimuita we bwana, kwamba we bwana, siku nzima anakununia kama vile alikuwa jambazi kutoka Somalia. Kwa sababu kwamba nasemaje cha mtu, kwa sababu kwamba muache kudeti na watu wazima jamani. Shida mnadeti na watu wazima, ndio maana mpati raha kama hizi. Okay, so huyu hapa anasema watu ambao wana hiyo tabia mara nyingi waga ni watu wazima ambao hawatakagi mambo ya kitoto kitoto. Mapenzi bwana yanataka utoto toto fulani, kujichekesha chekesha fulani, kujitania tania fulani, kujipa raha burudani fulani, na sio mnakaa serious wakati wote. Kwa sababu kwamba haki mapenzi nikikukamata wewe, anasema kwamba utanitambua. Hawa ni wale ambao baadhi ya watu walio umizwa na mapenzi. Huyu akasema pia kwamba wanawake wanene, Mungu awabariki sana, mna nafasi kubwa sana katika moyo wangu na wapenda sana. Huyu akaja akacheka tu kwa sababu kwamba kapo yangu pendwa hii, akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba we love you both. Akasema kwamba love lives here. Kwa sababu kwamba sema jamaa mnoma sana ise. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine akasema akaweka emoji za love, mwingine love. Please Minti kaweka emoji za love. Huyu akaja emoji za love. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema don't you worry, nyie ambao mnaichukia hii couple. Anasema kwamba love will find you soon but please remove bitterness from your heart. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kumekucha wapenzi.
Akaweka emoji za love. Sasa kwamba hiyo love si the hardest ni Priscilla walai. Anasema kwamba sasa wacha wadanganye tu hapo. Ana maana gani huyo? Kwa sasa kwamba acha tule ugali dagaa tu. Huyu akaja akasema kwamba hawa watu kumbe bado wapo jamani. Kwa sasa kwamba jamani, mnisamee tu kwa nilichoposti kwenye Insta story yangu. Kwa sasa kwamba njoni ni waunge kwenye Insta story yangu. Huyu akasema pia kwamba dunia wapo dunia yao aisee. Huyu akasema kwamba liungwe tu, I love them. Huyu akasema pia kwamba I love them. Huyu akasema kwamba supwa supwa manake nini jamani? Watu wanaweka vitu vya ajabu huko.
Who was interested first? Who said I love you first? Who's more protective? Who cleans more? Who eats the most? Who spends the most money? Who is most likely to start an argument? Who falls asleep first? Who is more annoying? Who loves the hardest? Who was interested first? Who said I love you first? Who's more protective? Who cleans more? Who eats the most? Who spends the most money? Who is most likely to start an argument? Who falls asleep first? Who is more annoying? Who loves the hardest? Who was interested first? Who said I love you first? Who's more protective? Who cleans more? Who eats the most? Who spends the most money? Who is most likely to start an argument? Who falls asleep first? Who is more annoying? Who loves the hardest?